Ndugu wapenzi wa Islam, tukiendelea katika kukumbushana fadhila za swala, miongoni mwa fadhila za swala wanazuoni wanatuambia kwamba anna salata shurutun wa arkan, kwamba sala ina shuruti na arkani. Miongoni mwa shuruti za sala ni mtu kuwa msafi kutokamana na mavazi na sehemu anayosali na kutokamana na mwili wake. Na endapo kwamba mtu hatakuwa msafi kupitia vitu kama hivi, basi bado hajatimiza shuruti kutokamana na sharaiti za sala. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuelezea kwamba hakika ya sala ina sura mbili. Sura ya kwanza ni dhahira na sura ya pili ni batina. Sura ya kwanza ambayo kwamba ni dhahira ni mtu kudhihirisha mwili wake kutokamana mwili wake na kiwiliwili, yani ina maana kwamba adhihiri katika swala, asimame akiwa sawia katika swala. Na sura ya pili ni mtu kuhudhurisha moyo wake pamoja na khushu'. Na wanazuoni wanatuambia kwamba endapo kwamba havitojumuika kutokamana na swala ya mja kutoka vitu viwili kama hivi, basi swala yake bado haijakuwa sahihi. Na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam atuambia kwamba miongoni mwa usafi, ubora wa usafi, atuambia kwamba man tawaddaa fa ahsana wudhu'a kharajat jami'u khatayahu min a'dha'ihi wa dakhala fi salati naqiyan min adh-dhunubi. Atuambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwamba yeyote ambaye kwamba atatawadha kisha akatekeleza uzuri udhu wake, basi hutoka khataya zake, makosa yake kutokamana na viungo vyake alivyotawadha, kisha wadakhala fi salati naqiyan min adh-dhunubi, kisha mja kama huyu endapo kwamba ashatawadha akiwa ni msafi akaingia katika swala yake, huingia akiwa ni msafi kutokamana na madhambi. Ubora wa mtu kusimamisha swala kutokamana na shuruti zake. Yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujisafisha kisha akawa ni mwenye kuelekea swala hali ya kuwa inaqiyan, akiwa msafi, ndipo anapata faida kama hii ya kuwa anaingia katika swala akiwa ni msafi. Ubora wa pili, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam atuambia kwamba yeyote ambaye kwamba at-tuhuru shatrul iman, at-tahuru shatrul iman, usafi ni kipande katika imani. Ina maana yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kudumu kutokamana na usafi, basi huwa na kipande katika imani. Ni miongoni kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kudumu na usafi, basi ni miongoni mwa imani. Kwa hiyo ndugu wapenzi wa Islam, tudumu katika usafi wakati tukielekea swala, kwa sababu ni moja katika shuruti za swala, na endapo kwamba itakuwa haijatimu sharti ya sala, basi pia swala haitokuwa ni yenye kutimia kutokamana na shuruti zake hazijatimia. Kwa hiyo kufikia hapa, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wama alaina illa albalaghul mubin.